Rwakatare wa kanisa la Mlima wa Moto amefariki dunia alfajiri ya leo. Na sasa kwenye laini ya simu tunazungumza na mtoto wa mama Rwakatare, Mheshimiwa Muta Rwakatare, akithibitisha kuhusiana na taarifa hiyo.
Ni kweli.
Ndiyo.
Ni kweli mama alfajiri saa 11 kasoro ndio ameaga dunia.
Na labda alikuwa anasumbuliwa na nini, kwa sababu hatujawahi kusikia taarifa zozote kwamba alikuwa anaugua?
Alikuwa na matatizo ya pressure, na pressure hiyo na matatizo ya moyo yamechanganyika kwa pamoja. Kwa hiyo kwa bahati mbaya, Mungu mwenyewe ndio kwa mapenzi yake ameamua akampumzishe.
Na labda kwa jana hali yake ilikuwaje na ilibadilika ghafla pengine mpaka kutokea kwa kifo chake?
Mpaka anakwenda mapumziko alikuwa hana hali mbaya sana, na alikuwa anapumua vizuri, aliomba chakula akala, lakini baadaye usiku mkubwa ndo hali ikaja ikabadilika, sasa ikawa mbaya zaidi.
Na amefia wapi, nyumbani ama hospitali?
Hapana, yuko hospitali ya La Benicia.
Hospitali. Na kwa sasa nini kinachoendelea baada ya tukio hilo?
Bado tunasubiri tupate vipimo na tujue baada ya hapo sasa tutakaa kama familia, alafu tujue tunafanya kitu gani kama familia kwa pamoja.
Nashukuru na tunawapa pole sana kwa tukio hilo.
Amina, tunashukuru.
Asante sana.
Asante.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu, kwa kuwa ni haki mbele za Mungu, useme hivyo. Fuata, kwa kuwa ni haki mbele za Mungu
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu
kuwalipa wale wawatesao ninyi
kuwalipa wale wawatesao ninyi mateso, magonjwa, misukosuko, aibu, kushindwa, katika jina la Yesu.
mateso, magonjwa, misukosuko, aibu, kushindwa katika jina la Yesu. Mimi najua ya kwamba kila mwanadamu aliye duniani ana adui, na hata kama usingefanya lolote huna kosa. Wako watu wanaokuchukia bila sababu, wako watu wanakuchukia tu kwa sababu umewapita jambo fulani, wako watu wanaokuchukia kwa sababu labda pale ulipo wewe ndo nataka angekuwa yeye. Kuna watu wanakuchukia tu kwa sababu tukose wote, anakuharibia tu mambo yako. Anaweza kuwa adui yako kazini, anaweza kuwa adui yako kwenye ndoa, anaweza kuwa adui yako jirani, anakuonea wivu kwa jambo moja ama nyingine. Kaburi la kwanza duniani lililetwa na dhambi ya wivu. Kaini alimuonea wivu ndugu yake Habili, akamuua. Na wewe kuna Kaini anayekuonea wivu, humuoni, humjui. Wengine maadui zako unawajua, wanajitokeza wazi wazi, lakini wengine maadui zako huwajui, wanakuchekea, kumbe ndio maadui zako. Leo ni haki mbele za Bwana kuwalipa hao wakutesao, maana ni adui asiyejulikana. Hapo sasa anakuchekea, umependeza, moyoni ana wivu, moyoni anachukia, anasema ile ningevaa mimi, gari ile ningeendesha mimi, cheo hiki ningepata mimi, lakini sasa hujapata. Lakini anasema tukose wote. Anakuharibia kwa maneno ya fitina na wivu na chuki, anakuharibia. Ulikuwa juu, anakushusha uwe chini. Ay, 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 ay. Anakuharibia ndoa yako. Ulikuwa unaishi vizuri na mume wako, anakushusha kwa maneno. Usimuone hivi, kuna libaba limoja, kumbe hamna baba wala nini. Wivu, wivu. Leo tutadili na maadui, leo tutadili na watu wabaya, leo tutadili na watu wanaokuonea, leo tunadili na watu wanaokupaka aibu, wanaokuchafulia, kwa kuwa ni haki mbele za Bwana. Ay, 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 nakwambia umependeza, kumbe watu wanasema angalia, watu wanakung'ung'a. Hiyo roho shindwa kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya kufunguliwa kwako. Leo ni siku ya kuwekwa huru kwako. Simama mahali ulipo, Simama mahali ulipo, ni haki mbele za Bwana kuwalipa hao watutesao, mateso, misukosuko, huzuni, magonjwa, katika jina la Yesu Kristo. Wanaowadai wawakalie kooni, washindwe hata kunywa maji. Ay. Ningekuwa wewe, mimi ningekuwa nachekelea leo. Leo yule nimempata yule. Yule nimempata leo. Atanitambua leo. Mnige katika maombi, mpige katika maombi. Kabisa, vuruga njia zake katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa.